Yesu Kristo wa Nazareth. Basi ni wakati mwingine tena nashukuru Bwana katika upendo, katika ushindi wake Yesu Kristo, yenye anazidi kutupatia siku baada ya siku na saa baada ya saa. Kwa hivyo ni kanisa kumrudia Kristo. Sasa Bwana anasema injili ya Yesu imebadilishwa ni kuwa ni injili ya kupea wanadamu matumaini ya kupata vitu vya duniani, na wakati wanapohubiriwa kupata vitu vya duniani havikuji kutimia. Sasa wengi wanakuja wanatoka katika ile njia waliokuwa. Hiyo njia waliokuwa ilikuwa ni njia ya kupata mategemeo na matarajio yao makubwa sana kwa ajili ya vitu vya dunia. Sasa Bwana anasema hivi, ataendelea kuaibisha manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, mitume wa uongo na wateule wa uongo, kwa sababu wanamfuata Kristo kwa tamaa za mioyo zao. Hawamfuati Kristo kwa sababu imeandikwa tumtumikie Kristo katika roho zetu, na hatuendi kwa Kristo kwa sababu tunataka tuwe na pesa. Hatuendi kwa Kristo kwa sababu tunataka tuwe na mavazi mazuri. Tunaenda kwa Kristo kwa sababu imeandikwa ni Yesu Kristo pekee anastahili kuabudiwa. Nilipokuja hapa mwisho nilisema kwamba kila nchi iko mbioni kwa ajili ya maendeleo ya vitu vya kidunia, lakini katika nchi hiyo ni wangapi ambao wako mbioni kwa ajili ya kutubu kwa ufalme mzuri wake Yesu Kristo unaokuja? Ukitazama kila nchi ni vita, kila nchi amani hakuna, kila nchi mafarakano, kila nchi ni mbio, watu kukimbia huko na huko, wanatafuta amani, hawana amani. Kwa hivyo nitasema kwamba ni wewe mwanadamu kivyako, maana siku hizi injili kila mtu ameshiba, na watu hawana haja na kumtafuta Kristo. Watu wako na haja kuombewa, wako na shida, shida ziishe. Watu wako na haja kudanganywa, wakidhani ya kwamba hiyo wanaambiwa ni nzuri, lakini ndani mwake kuna ubaya, lakini ubaya wote wakauona. Leo ukirudi mitandaoni, injili inayohubiriwa mitandaoni na ndipo mkubalike sana au mkubali hao wachungaji. Ni lazima mchungaji ahubiri akitaja vitu vya dunia vitakayefurahisha roho yako. Ukitazama zile wimbo zinazoimbwa katika ulimwengu saizi, ni wimbo zile zinaimba wakigusa vitu vya dunia, ili mteule au mtu mwenye unasema kwamba umeokoka, ili ipate kufurahisha roho yako. Lakini wakati unapopata hata ule wimbo unaoimbwa kwa ajili ya kukemea dhambi, mhubiri naye kuja kuhubiri kukemea dhambi, basi wengi hamtampenda. Na hiyo ndio njia mjua kwamba ni ngumu sana roho nyingi kuona ufalme wa utukufu wake huu Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati tupo sasa kanisa, nyinyi wenye mko na ufahamu, bali sihubiri ni wote mnipende, lakini mmoja wawili ambaye mko na ufahamu, kumbukeni hili neno kila wakati, tubuni na mkae katika utakatifu. Wengi bado wako mbioni kutafuta maisha ya duniani, wengi wako mbioni kutafuta marafiki wa duniani, lakini nipata hata mtu mmoja ambaye ako mbioni kutubu na kukaa kwa utakatifu na kuhubiri injili kwa watu kwa ajili ya kukuja kwake Yesu Kristo. Leo tunapata kwamba kisasi hiki kimekuwa ni shida kubwa sana, ni kiburi kinawatawala. Ukienda mtandaoni, vitu vinavyofanyika mtandaoni, unaona wanadamu huruma sana. Mwanadamu anaweka kamera pale, anaanza kudansi pale, anatingisha mwili wake. Wanaume wangapi unaua wewe mwanadada? Unapocheza ukitingisha mwili wako, ni wanaume wangapi unaua? Ni wanaume wangapi hawa ambao unawamaliza katika mtandaoni? Nyinyi wanaume mnamaliza wanawake wangapi katika mtandaoni? Wakati mnapoambiwa ukweli, mnasema kwamba huyu hastahili kuhubiri, huyu hastahili atuambie. Mnatembea uchi mpaka mtandaoni, mnaonyesha nini hicho? Lakini wakati umefika sasa, ni angalau hata mmoja au wawili tu mpate kukubali na mtubu na mwokoe roho zenu. Wengi mnasema kwamba Kristo anaangalia ndani. Ndio, ni sawa, Kristo anaangalia ndani, lakini ndani inatengeneza nje. Kwa hivyo kama nje umeharibika tayari, ndani ulikwisha haribika mapema. Sasa ndani vile iliharibika, sasa unaharibika pia nje. Wewe niambia kwamba atanaangalia ndani wakati ambao umekataa maonyo mazuri ya Yesu Kristo. Ndani inatengeneza nje, ndani inaharibu nje. Kwa hiyo usiniambia kwamba Kristo anaangalia ndani. Wewe ni mteule mwenye umeokoka, mteule mwenye unasema Bwana Yesu asifiwe, lakini vitu vyenye unafaa ni aibu, kutembea ni aibu, vitu vyenye unafanya sio vizuri mbele za Kristo.